Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wabale tuko buli la kahawa hapa na tuko na mandugu zetu kama unavyoona hapa, lakini pia tuko na Sheikh Yusuf hapa. Brother Sufyan ana message anataka kutupa, tumsikizeni Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo napenda kutoa shukrani kwa kikao cha Chabuli. Alhamdulillah bana, wazee wangu, ndugu zangu tuko nao kila siku na wamenipa nafasi. Mwanzo napenda kuwashukuru wao mwanzo. Hii podium ni podium kubwa hii. Mi bana nimekuja na kuna changamoto kwa nikipata kwa familia yangu, na alhamdulillah nimeweza kutoka na mbinu fulani, na changamoto yenyewe kwako ni swala la kuwahimiza watoto wangu ama familia yangu katika swala ya masala ya nafsia, ambayo ni masala kama ya kuswali, kufunga ibadati hizi. Na changamoto ya pili kwa katika kuwahimiza katika masala ya mazoezi. Mimi napenda sana mazoezi. Mimi ni mtu napenda mipira, kuogelea na nini, kujiweka vizuri. Sasa kila siku kwa napata changamoto sana bana, mwanangu mpaka nimkumbushe bana, swali, fanya hivi, fanya vile, na ama leo fanya mazoezi. Sasa nikaja na hii mbinu ya kutengeneza hichi kitabu ambayo nimekita The Strong Believer. Hili jina nimelipata kutoka kwa ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo nitaiandika, nitaisoma kwa Kizungu, ambayo sema the messenger of Allah said the strong believer is better and more beloved to Allah than the weak believer, although both are good. Kitabu chenyewe ni hichi hapa. Hichi kitabu kiko very simple, hakina mambo mingi. Kinaorodhesha orodha ya wiki nzima ambayo nimegawanya upande wa nafsia na upande wa kufanya physical activity. Katika upande wa nafsia ni kuwa kuna check boxes pale, mtoto kama mfano ameswali swala tano ataweka tick, ameswali swala tano. Ameswali dhuha ataweka tick. Ameswali swala, amesoma Qur'ani aya 5 na tafsiri yake ataweka tick. Hakufanya ataweka X. Ratiba yote ni ya wiki 6 hii. Mwisho wa wiki kuna sehemu ambayo bana kuna sahihi ataweka mwalimu wa madrasa na mzazi. Sasa inampa fursa yule mzazi kuangalia ile orodha na ile activity ya yule mtoto. Je, ameswali wiki nzima? Amekosa, ameswali? Kama hajaswali, kumuhimiza yule mtoto, mwanangu, mbona katika upande wa swala kidogo uko chini? Jihimize. Katika upande wa fanya mazoezi, fanya mwanangu mazoezi. Kama mnavyojua bana, maradhi mingi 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 sasa hivi bana, moja chanzo katika maradhi mingi ni kuwa bana watu hawafanyi mazoezi. Kutoka hapo kuna tatizo la watu hawali vizuri, na juu yake pia bana watu damu haitembei. So nikaona kuwa bana hichi kitabu ni kitasaidia mujtama, na nikaorodhesha pia vile njia, kuna picha fulani nimeziweka vipi ile mtoto ataweza kufanya. Lengo na madhumuni ya hichi kitabu ni kuwa baada ya hizi wiki 6 inshallah, naomba ni kuwa bana mtoto aweze kufanya hizi activity ya kuswali na kufanya mazoezi na kusoma Qur'ani bila kufuatiliziwa. Iwe ni tabia imejengeka kwake. Ushaona kama mnavyoelewa bana, kwa sasa hivi bana wazazi wamo kazini, maisha yamekuwa magumu, mtoto haona time, wazee hawana time ya kufuatilizia watoto. Kef sasa mtoto wako bana awe akiswali bila wewe kumfuatilizia kwa ameswali hajaswali, ama amefanya mazoezi bila wewe kumfuatilizia. Sasa nikaona kwa hii platform ya kwa Buli hapo na kupita kwa Abu Shuraim na Ustadh Yusuf kwa tukitangaza hichi kitabu. Hichi kitabu nakiuza kwa shilingi 50, ndo gharama yake, shilingi 50. Faida ambayo itapatikana katika hichi kitabu insha Allah, tutachukua ile pesa, tutanunua vitabu vingine na tutavigawa bure kwa watu ambao watakuwa hawana uwezo wa kununua vitabu. Lakini nadhani shilingi 50 ni pesa hafifu. Ukiangalia ukifanya biashara na Mwenyezi Mungu, ama mwanayo awe ana tabia ya kujenga hii tabia kwa ile shilingi 50 yako, mimi naona italeta fadhila kubwa na itasaidia katika mbinu ambayo mimi naomba kwa uwezo wa Allah isaidie mtu. Ushaona, mnunulie ndugu yako, mnunulie rafiki yako. Kesho kuta mtoto wa ndugu yako anaswali, anafunga, anafanya ile amali, ile thawabu inafika paka kwako. Ombi langu la pili, mbali na kuwa kinunuliwe hichi kitabu, ombi langu ni kwa Ministry of Education. Sasa hii tuna CBC. CBC ni curriculum ambayo bana iko active. Inajisifu kwamba inafanya vitu active, inafanya bana mtoto afanye vitu more practical.
Tunaomba katika kitabu cha IRE, especially cha IRE, waweke hata kama ni 6 weeks challenge, waweke 2 week challenge katika kitabu cha IRE where mtoto anaweza kufanya hii challenge na ikamwezesha kufanya hizi amali njema inshallah. Nimeweka namba za simu pale za kwangu, mwenye swali, mwenye kutaka kuweka oda inshallah atapiga hii simu na nitafikisha hii namba kwa Abu Shuraim, ataiweka katika, ataitag katika hii message, na tuombe inshallah labda tu mbinu labda hii itafaa, mwenye mbinu mwingine aje na mbinu nyingine atusaidie. La pili, hili kitabu kitakuwa ni ebook, so si Kenya tu, itakuwa ni dunia nzima wanakiona hichi kitabu na hakina copyright. We waona bana, hichi kitabu kinakufaa, hakina copyright, kipige copy, sambaza. Hichi kitabu si cha mtu, si changu, ni cha mujtama mzima. Na inshallah kama madogo maneno mafupi inshallah nitampisha inshallah Ustadh Yusuf aongezee.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kutukutanisha katika buli la kahawa, maskani ambayo kila siku mashallah yaja na mapya na mazuri. Na shukurani khas kwa ndugu yetu Abu Mazin Almandhri ambaye nafikiri sasa hivi atakuwa yuatutazama, inshallah ataona hii clip kwa tabaruku yake, naweza kusema ambayo ametufurahisha hivi leo, na yeye Mungu amfurahishe, amtatulie matatizo yake inshallah, ambariki kwenye mali yake. Kwa hiyo tunashukuru yani wazee wote wa eneo hili, members wa Buli, jazakumullah khair. Kwa kweli hii fikra ambayo umekuja nayo Akh Sufyan, naweza kusema hii ni kama jadwal, timetable ya kumrahisishia mtoto au mtu yoyote, yani jinsi gani anaweza kuwa na guide, yani kitu ambacho kitamuongoza, kitampa mwongozo katika kutekeleza ibada zake za kiroho na kimwili pia. Amejaribu kuweka kwenye kitabu kulingana na masiku yale. Kwa hivyo tunaweza kusema ni amali yaumi, yani ni matendo ya kila siku. Ikiwa kila siku utayafanya haya matendo kwa siku 7, itakuwa umetekeleza matendo ya wiki. Kwa wiki 2, wiki 3, wiki 6. Na siku zote mwanadamu anapojilazimisha na jambo na akawa yuendelea kulifanya jambo lile, mwisho huwa ni mazoea kwake. Kwa kweli ni juhudi nzuri hii ambayo inahitajika, sio tu yani majumbani peke yake, bal hata katika hizi siku za likizo, mashule hakuna, kama kutapatikana zile youth camp zile ambazo vijana wanaweza kutoka na walimu wao na makocha wao wakaenda mahali for 3 weeks mathalani, wako pamoja, ikawa wataanzia kule yani kufanyiwa vitu kama hivi, au hata katika madaris. Manake hii sio tu nyumbani peke yake, labda inaweza kuwa rahisi zaidi ikiwa vijana hawa utasafiri nao ama utakwenda nao mahali hata kama ni wiki moja, wiki mbili, upractice kule kwamba fajr mnawaamusha wote, mnaswali pamoja, mnaleta adhkar, kisha mnafanya mazoezi, then akirudi anarudi na hiyo kasi. Sasa inabaki kazi ya mzazi ni kujaribu kumshikilia yule mtoto aendelee na yale ambayo ameyapata katika ile youth camp. Mimi nashukuru kuwa na fikra kama hii. Naambia pia wazazi au hata Waislamu kwa ujumla tununue, manake sidhani kama yeye yufanya ni biashara tu, ni kwa sababu watu wanunue vingi ili tuweze kuchapisha vingi zaidi, hatimaye waweze kupata hata wale ambao hawana uwezo wa kununua. Mimi naanza na shilingi 1000 tupata vitabu vingapi?
Mara 50, 20 nafikiri.
Vitabu 20. Basi mimi niweke vyangu 20 inshallah.
Takbir inshallah. Takbir.
Mimi yangu ni hayo tu. Nashukuru sana, barakallahu fikum inshallah.
Naam, chame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru sana Abu Manzi wa kutoka Oman kwa kutuletea tabaruki hii. Inshallah Mwenyezi Mungu akujaze kokote uliko huko inshallah. Na kama mlivyosikia Sufyan ameloji kitabu chake, inshallah tumtieni morali na hawa vijana tuwahamasishe wazazi wavinunue hivi vitabu kwa kuwahamasisha watoto wao mambo ya kuswali na kupractice inshallah. Shukran, namkaribisha chairman.
Tite. Wallahi mwanzo mabruki yangu kwa Sufyan kwa kuchaguliwa katika 100 Influential Muslims hapa Mombasa.
Wallahi very impressed with na bidii zake katika mambo ya riadha, na hiki kitabu inshallah Mwenyezi Mungu pia tutasimama na yeye kumsupport, na mengine tuwe tahadharini sana watoto wetu wakati huu wa holiday, tuwaangalieni, tusiwape watoto faragha, tuangalie mienendo yao na mambo ya dini tuwaelekeze zaidi sana. Shukran, jazakallahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo la kwanza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twamshukuru na ndugu yetu ambaye aloweza kutuletea tabaruku kama hii. Twampa shukurani zetu za dhati, ambaye kwamba si mwingine isipokuwa ni ndugu yetu Abu Mazim, eh? Huyu ndiye ambaye kwamba ameweza kutujalia tabaruku kama hii. Sisi hatuna la kumpa wala la kumwongezea, isipokuwa sisi ni kumwombea dua, Mwenyezi Mungu amfungulie zaidi na zaidi katika haya ambayo kwamba aliweza kutufanyia, basi atufanyie tena makubwa zaidi kushinda haya ambayo kwamba alifanyia. Jambo la pili, vile vile tumpongeza ndugu yetu Abu Sufiani. Tukimwangalia hapa tutamuona yuang'ara kweli kweli, eh? Hiyo kofia ambayo kwamba alioivaa ni sawasawa na ile kofia tukisema wa kiongozi ambao kwamba wa dini ambao kwamba aliotimia. Na kwa hakika kitabu kama hichi ambao kwamba leo ameweza kukitunga kisawasawa kuelekeza watoto wetu katika sirata wa mustakima au kuelekeza umma katika sirata mustaqima, hili ni jambo ambalo kwamba amejitolea na kwa juhudi kubwa sana ambao kwamba amezifanya. Ikiwa yeye ameweza kujitolea kwa juhudi kama hizi na akaweza kukitunga kitabu kama hichi, akaweza kutoa mwelekeo, basi sisi kama wazazi ambao kwamba tulikuwa na watoto na ambao kwamba si wazazi, ambao kwamba ni wazazi ambao kwamba pengine hawana watoto, pia ni wajibu wetu tushirikiane, tuweze kutukua au tuweze kununua vitabu kama hizi, tuweze kuwapatia watoto wetu mwongozo ambao kwamba wenye kuelekeza siratan mustakima. Manake wakati kama huu tuliokuwa nao, twaisingizia dunia kwamba dunia imekuwa mbaya, dunia imekuwa na matatizo, dunia imekuwa na hamasa. Yote hayakubalika katika huu ni ulimwengu, lakini na sisi wazazi wenyewe pia takiwa tusiseme kwamba dunia imekuwa mbaya basi tukalala, dunia imekuwa na matatizo basi tukaifuata, dunia imekuwa na hanasa basi tukasonga na dunia. Lazima tuangalie na mustakabali gani ambao kwamba utatupeleka katika siratan mustakima, katika barabara ambao kwamba ilionyoka. Tumshukuru ndugu yetu Abu Sufiani, ha? Awe atakuwa na msimamo kama huu, akiona mahala ambapo kwamba yaweza kupenya kidogo kwamba mustakabali wa dini uweze kuingia, basi twampa shukurani aweze kujitolea kwa nafsi yake. Yule mwenye kujitolea kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamlipa ujira mara mbili. Atamlipa ujira hapa duniani, atampa mafanikio na atampa ujira kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ile kofia ambayo kwamba alivaa, basi huenda Mwenyezi Mungu akampa ile, akampa na zaidi ya ile, kwa sababu ya mwangazo wa Mwenyezi Mungu kwa kujitolea katika juhudi. Na ndugu yetu Sheikh Yusuf, tunakushukuru sana kwa dawa yako, kwa mwelekezo wako. Mwenyezi Mungu akujaze, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu, Mwenyezi Mungu akufungulie mwangaza, Mwenyezi Mungu akupe nuru, uweze kutongoza tuingie katika siratan mustaqima. Hatuna la ziada, hata tukasema hapa tuchange change shilingi 1000 tukakupa, utakwenda kuingia pale baraka zitakwisha, lakini dua ndio itakuwa na mwongozo zaidi kushinda yote. Shukrani, Mwenyezi Mungu atupe mafanikio. Na ndugu yetu Abu Shuraim ambaye leo amepewa walishi kama huu au ameakilishwa na jambo kama hili na ndugu yetu na akaweza kulifikisha, basi ilionyesha ile juhudi yake na uaminifu wake ndio ukaweza kumfikisha mahali ambapo kwamba alipofika. Shukran wa jazakumullahu khairan.
Mimi mwisho tu kwa niaba ya baraza la Buli la Kahawa na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Sheikh Yusuf kwa na sisi leo, pia tuwashukuru wote wale wanaotufuatilia kwa mtandao, wale ambao wanaotuangalia na kutamani tuwe pamoja kwenye baraza hii na kila sehemu tunaokuwa. Mwenyezi Mungu awabariki kina Brother Tifu, kina Musallam, kina Abu Mazin, kwamba yeye ndio sababu haswa sisi leo kwa hapa. Kwa hivyo nawashukuru wote inshallah. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Mimi sina mengi, Mimi ni wakuja na kuondoka siku mbili tatu, lakini nitaongeza machache tu ya kumpongeza ndugu yetu kwa idea hii.
Kuja na kuondoka ni muhimu.
Ni idea mzuri especially wakati huu wa maholiday. Watoto watakuwa labda pia madrasa zimefungwa, watapata mambo ya kuwashughulisha. Unaona? Kwa hivyo sisi kama wazazi tutie hima kumsupport ndugu yetu, na hii itakuwa njia pia ya kuwaongoza watoto wetu. Kwa sababu kama idea kama hizi pia manchi za nje wanafanya watoto wakati wakiwa wamefunga maskuli. Kuna holiday camps, unaona watoto wanachukuliwa, lakini si za dini, lakini hii ameintegrate na mambo ya dini, basi itakuwa kheri inshallah. Mungu amjaze kheri, amfungulie milango ya kheri kwa idea yake, na inshallah sote hapa tutafaidi kwa idea yake. Sina mengi, na tutawashukuru viongozi wetu hapa wa dini, Sheikh Yusuf Abdi, hatujuani sana lakini tumefurahi kuwa ametutokezea hapa. Na wengine wetu tuko nao kila siku. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Abu Sufyan, nafikiri hivi vitabu nimesikiza kwamba zinauzwa sasa, pengine kuna wengine watahitaji namna free, wataweza kupata pia.
Lengo na madhumuni hichi kitabu kiasili ni kikutoa bure, lakini sasa unajua kuna hii gharama ya kuchapisha na nini, chochote kinachopatikana katika faida katika kuuza hichi kitabu, tutachukua ile faida, tutachapisha vitabu na tutavigawanya bure, Na tutagawanya bure. Na narudia tena, hichi kitabu kitakuwa ni ebook, so dunia nzima kitakiona, kitakuwa free on the ebook. Kuna ndugu yetu mmoja aitwa Niaz, ni kijana hapa Baghani, anafanya shughuli na ameniambia ataifanya shughuli, ataifanya yeye ni ebook, itakuwa whole world wanaiangalia. So Waislamu wote duniani waweza kuifanya hii ratiba. Na wewe bana, umekiona hichi kitabu, wataka kukipiga kopi, narudia tena, hichi kitabu hakina copyrights. Kopi unaotaka piga, faidisha umma. Hatufanyi biashara hapa, lengo hapa si biashara, lengo hapa bana ni tuje akhera yetu mbeleni kwa inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.